Karibu sana Madam Pendo, ni kwa mara ya pili tena unafika ofisini kwangu. Karibu sana.
Asante sana dokta, kweli kama ulivyosema ni mara yangu ya pili nafika. Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya changamoto, nilikuwa na changamoto ya homoni pamoja na uvimbe, lakini namshukuru Mungu nimetumia dawa ndani ya mwezi mmoja tu, lakini mwezi ukaofuatia nikawa nabeba ujauzito. Nimeenda safari yangu yote ya ujauzito, lakini namshukuru tena Mungu nimejifungua watoto mapacha.
Wow, hongera sana, ni jambo jema sana kupata watoto mapacha kwa sababu uliniambia ulikaa muda mrefu. Hivi ni muda gani kweli ulikaa kwenye ndoa yako bila mtoto?
Nilikaa kwenye ndoa yangu bila mtoto ni miaka 5, na kiukweli haikuwa rahisi kwa sababu ndoa yangu pia ilikuwa iko hatiani kuvunjika, lakini namshukuru Mungu baada ya kukutana na wewe nikapata tumaini.
Unamwambiaje mwanamke ambaye amekata tamaa? Kwa sababu wapo wanawake wengi ambao wanateseka na changamoto za homoni, uvimbe kwenye kizazi kama changamoto iliyokuwa ya kwako, na wamekata tamaa, hawajui wapi wapate suluhisho la matibabu ya changamoto zao.
Kiukweli wanawake wenzangu, tiba sahihi bado zipo, wasikate tamaa. Kama mimi nimekaa miaka 5 na nimeweza kubeba ujauzito tena wa watoto mapacha, ni rahisi sana kwao.
Nashukuru sana kwa kushare shuhuda yako, kwa sababu wengi wanawake hawajui wapi wapate suluhisho, lakini inawezekana ushuhuda huu ukamsaidia mwanamke mwingine ambaye ameshakata tamaa, sababu kukata tamaa kupo. Hata wewe kipindi unaanza matibabu unajua haukuwa na imani ya kwamba utapata matokeo, lakini Mwenyezi Mungu ametenda, umetumia dawa, lakini kubwa zaidi umefanikiwa kupata watoto mapacha. Kwa hiyo hiyo ni baraka tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni tosha kusema kwamba ni matibabu sahihi ambayo uliyapata.
Sawa, asante sana dokta.